Huwezi kusoma alama za nyakati?
Beni mpenzi wangu, unaongea kimafumbo, sikuelewi kulikoni?
Tokea nimefika hapa, wewe umeona mimi nina furaha au unajichetua tu? Sitaki niongee sana. Naomba uniambie kitu ulichokosea. Na imani unalijua kosa lako.
Benson, unaongea na mimi au kuna mtu mwingine unaongea naye humu ndani? Sikuelewi. Uko sawa? Ni mimi Tifa mpenzi wako. Baby.
Hutaki kusema ukweli eh? Unajua mficha malazi mauti humuumbua. Au unafikiri mimi ni mtoto mdogo?
Beni, unazunguka sana, mimi sikuelewi. Kosa gani? Au chakula kibaya umeshindwa kukisifia kama siku zote? Na hata ulipomaliza kula ukusema asante kwa chakula, sio kawaida yako. Au hujaenjoy sex leo?
Unafikiria sex ndio upendo? Acha kujidanganya. Na usilete utakatifu wako hapa. Kosa unalijua, ila unajaribu kuzuga kuonesha wewe ni malaika aliovalia ngozi ya kondoo na kumbe chui pori. Utaniambia ulichokifanya au?
Beni mpenzi wangu, mimi sijafanya chochote. Mungu ndiye shahidi wangu, na siwezi kukufanyia ubaya wa aina yoyote. Nakupenda. Wewe ndiye mwanaume ninayekujua katika maisha yangu.
Hutaki kuongea ukweli na hutaki niondoke humu ndani. Sasa chagua moja, kuongea ukweli au nikumalize.
Beni amepatwa na nini mpaka ananifanyia hivi? Anasema nimemkosea. Kosa gani? Sijawahi kumsaliti, kumsema kwa mtu yoyote, licha ya kumjali kwa hali na mali kwa kipindi chetu chote cha mahusiano. Hata alipokuwa hana kazi ya kumuingizia kipato, bado nilimpenda. Heshima, thamani yake kwangu haijawahi kupungua hata kidogo.
Saizi
Poa.
Nzuri, mambo vipi za kazi?
niko poa, namshukuru Mungu, sijui nyie.
Tuko poa na majukumu yanaendelea kama kawaida.
Beni yupo, nampigia simu hapatikani.
Ben amesafiri, amehamia mjini. Kuna issue anaifuatilia mjini.
Basi sawa.
Poa.
Karibu tena.
Beni kasafiri bila kuniaga, halafu sielewi. Mwanzo kasema kahamia mjini, kabadilika, kasema kasafiri. Hawa watu kuna kitu wananificha, sio bure.